Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Umuhimu wa usawa, yani balance. Mahusiano yenye afya yanategemea mtu mmoja tu, yanahitaji usawa kutoka pande zote mbili. Angalia mambo haya. Kila mmoja anatoa juhudi, sio mmoja anapambana peke yake. Kila mmoja anasikilizwa, hakuna anayepuuzwa au kuzidiwa. Muda unagawanywa sawa kwa sawa, hakuna anayehisi kusahaulika. Maamuzi hufanywa pamoja, hakuna anayetamka mwisho peke yake. Wote wanaheshimiana, hata kwenye tofauti heshima ipo. Ukweli, mahusiano yasiyo na usawa huleta uchovu wa kihisia. Kumbuka, usawa kwenye mapenzi huleta amani na kudumu kwa mahusiano. Mtu mmoja mwenye hekima aliwahi kuniambia, huwezi kujua kile kitu watu wanachopitia, na wakati mwingine wale ambao wanaonekana wana furaha sana ndio hupitia magumu zaidi. Uwe mtu mwema. You never know what people are going through, and sometimes people is the biggest smell are struggling the most, so be kind. Kuna mtu leo anatamani kusikia neno lako moja tu la kutia moyo ili asogee hatua inayofuata. Kuna watu wengi ambao ukiwaona kwa nje utawaona wako sawa, ila kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ndani yao. Wanatamani kupata mtu wa kusimama nao leo. Wakati mwingine watu hawa huwa kwa nje tunawaita mashujaa, kila tunapowaona huwa tunatamani wafanye kitu kwa ajili yetu. Tusichokijua ni kuwa na wao wakibakia peke yao huwa wanatamani mtu awafanyie kila kitu, ila hayupo. Kuna watu ambao kama angepata fursa ya kujua kinachoendelea katika maisha yake, ungeacha kuwalaumu kabisa. Kuna wengine walijitoa kwa nafsi zao, na wakati mwingine dunia iliyojaa watu ambao hawakutaka kutarajia.